Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Faiza, mambo vipi kwanza?
Poa, mambo.
Fresh, umependeza.
Asante sana.
Unazungumziaje uthubutu wa Azam TV kwenye kuanzisha tuzo hizi hapa za sinema zetu?
Kitu kikubwa sana, nawapongeza sana. Wamefanya kitu kizuri sana.
Ndio. Na italeta chachu yote ya mabadiliko kwenye filamu zetu?
Sana, big time. Yeah, yani vitu vyote vilivyofanya kwa kifupi, yani ni vitu vizuri sana. Vinatupa moyo wasanii, unaona kama yani vitu vinaonekana japo havijakuwa vile vinavyotakiwa viwe, lakini at least kuna vitu vinaendelea.
Okay, kumekuwa na pirates wengi pia, na wewe ni mtu ambaye umekuwa ukilalamikia mambo hayo. Umejipanga vipi kwenye kukabiliana nao hawa pirates kwenye kazi za filamu?
Mwizi ni mtu anaotafuta opportunity. Kwa hiyo amepata opportunity pa kuiba, ameiba. Kwa hiyo cha msingi ni wale wasambazaji na wamiliki wajue namna gani watawakabili. Lakini kuwazungumzia wao kama wao siwezi kuwazungumzia kwa sababu bado watakuwepo na wataendelea kuwepo.
Siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram unaonekana kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na ZARI kupata dili nono Tanzania. Unafikiri wasanii wa Tanzania wanakwama wapi mpaka hizi dili zinaenda nje?
Mimi sioni wanapokwama, nadhani tu sio wasanii peke yake, yani wasanii pamoja na nchi nzima kwa ujumla, kama kukwama wanakwama kwa pamoja. Kwa sababu naamini kabisa wasanii wanajikuta wanafanya mambo ovyo ni kutokana na hali, yani ameshakuwa mtu mkubwa sana alafu hana hela. Kwa hiyo anajitutumua vile anavyoweza. Na hii yote ni kwa sababu ya kazi zao kuibiwa, kuwa na vipato ambavyo havitoshi. Kwa hiyo yani ni nchi, wasanii na watu, ni vitu vyote kwa pamoja.
Nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Kwanza serikali iangalie, iwe hata na production yake kwa ajili ya watu wasiojiweza, kwa sababu kuna watu wana vipaji na watu wa kufanya mambo mazuri lakini hawana uwezo. Pia ma producer pia wao wanaangalia uwezo wa mtu pia. Sababu kuna mwingine anajua hata hapa nikipata kiki nitakuwa maarufu, maisha yangu yataendelea, lakini hayuko sana kwenye kazi. Kwa hivyo vitu vyote ni vitu vya kuzingatia.
Kumekuwa na comments negative sana kwenye mitandao ya kijamii kukuhusu wewe kuwa na roho mbaya kwa mzazi mwenzako. Comment kama zile wewe unazipokea vipi na zinakudisappoint maybe kwa kiasi gani?
Hazini disappoint kwa sababu mimi natoa ujumbe. Watu watakavyopokea sio kazi yangu. Kwa hiyo mimi sijali, wenyewe hawajui maisha yangu mimi na yeye yakoje. Mimi ndo naojua. So how they take it is their problem. Yeah.
Lakini pia juzi kati ulipost kuhusiana na issue ya single mothers na ukasema kuna watu ambao wana figisu figisu. Una nini cha kuambia watu hawa kwenye shughuli zako ambazo unazifanya za kila siku?
Washamba tu hawezi kunizuia. Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.